Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa popote pale ulipo, na karibu katika kipindi chetu cha Kijana na Jamii. Ni kipindi ambacho tunakutana na vijana mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya pande za jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam, ambapo tunajadiliana changamoto za vijana, lakini pia mafanikio yao katika shughuli zao mbalimbali wanazozifanya za kiuchumi, kisiasa na kijamii pia. Na katika kipindi cha leo hapa nimetembelewa na wageni zangu ambao nitawatambulisha hivi punde, lakini wageni hawa wanatoka katika taasisi inayofahamika kama JATU, ambapo wataieleza vizuri wenyewe taasisi hii. Lakini kwa kuanza, upande wangu wa kushoto ni ndugu yangu hapa, ni kaka Nicolaus Fuime, yeye pia anatokea hapo JATU, na hapa kulia kwangu ni dada Esther Felimon Kiuya, pia naye anatokea hapo hapo JATU. Basi tunakusihi uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Na wageni zangu karibuni sana.
Asante.
Karibuni IBN TV Africa, na jisikieni mko huru katika kukileta kila ambacho mmekipanga kuwaletea watazamaji wangu pamoja na wasikilizaji. Kama ambavyo tumetoka kumfahamisha mtazamaji wetu kwamba tunazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii hasa kwa upande wa vijana, na tayari nyinyi mmeshavaa uhusika huo na ni vijana pia, lakini nyinyi mnatokea katika taasisi inayofahamika kama JATU. Bila shaka mimi pia na mtazamaji wangu tutakuwa na hamu ya kutaka kujua JATU ni nini na pengine imeanza lini, mnajishughulisha na nini. Pengine sasa sijajua hapa, manake huwa wanasema ladies first, sijui tutoe favor kwa dada kwanza au labda manake inawezekana katika taasisi yenu mmoja ni bosi hapa. Sasa sijajua ni bosi yupi ambaye ndo msemaji mkuu zaidi.
Nitaanza.
Haya, vizuri sana. Basi kaka Nicolaus, wewe naona uanze kutufahamisha short history ya JATU ni nini. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa JATU ni mwanasheria, lakini pia vile vile ni mkufunzi, kwa maana kwanza natoa mafunzo, lakini kwa taaluma mimi ni mwanasheria. JATU kama JATU, hili ni kwanza ni kifupisho cha neno, kwa maana jenga afya tokomeza umaskini. Lakini tukizungumzia historia ya JATU, ilianza tu kwa vijana ambao walikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa maana University of Dar es Salaam, ambao wengi wao walikuwa wanatoka shule ya sheria, shule kuu ya sheria, lakini wengine walikuwa wanatoka kwenye taaluma, mfano dada Esther hapa alikuwa kwenye taaluma na siasa. Kwa hiyo ilitokea sasa tulikuwa tunafikiria mwaka 2015 kwamba tukishamaliza shule sisi kama vijana tunaenda kufanyaje mtaani. Kwa hiyo kuanzia pale sasa ikawa kuna mawazo, watu wanakaa tunajadili, tunaona tutatokaje au tutafanyaje elimu ambayo tumeipata hii. Ukiangalia wengine tumesoma kwa kodi za wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo je, tunarudisha nini kwa jamii? Kwa fadhila ndio ikajitokeza hiyo kwamba basi tukakaa ndo kikasema tuunde kitu ambacho kitasaidia jamii.
Fadhila.
Kwa hiyo kilichoundwa mwaka 2015 ilikuwa ni NGO, kwa maana ya asasi ya kiraia 2015, ambao kazi zake kubwa ilikuwa ni kutetea haki za binadamu. Kama nilivyosema, asilimia kubwa ya waasisi walikuwa wametoka kwenye shule ya sheria. Kwa wakaona wananchi wengi hasa walio chini wanaumia sana, wanaumizwa sana nini? Na masuala ya kisheria. Kwanza hawana ule uelewa wa kisheria, lakini pia vile sheria inawatesa. Kwa sisi tukaanzisha hiyo NGO, kwa maana ya asasi ya kiraia, kwa maana kwamba kusaidia watu matatizo ya kisheria. Ikawa inaitwa Legal Protection and Life Improvement, kwamba tutetee mtu. Tunaamini kwamba ukimtetea mtu kisheria unaweza ukaimprove maisha yake, maana mtu atajua haki zake, atajua na wajibu wake. Kwa hiyo ndio ikaundwa hiyo taasisi 2015 ambao makao makuu yake ikawa Kivule. Kwa nini tulienda Kivule maeneo ya Kitunda? Kwa sababu kule kulikuwa kuna migogoro mingi sana, na hasa wanawake walikuwa wanakandamizwa sana kutokana na nature ile kabila ambayo inakaa maeneo yale pale. Kwa hiyo tukaanzia pale. Kwa hiyo tukaanza kama shirika ambalo linahusika na kutetea watu kwenye masuala ya kisheria. Kwa hiyo tulienda nayo ile. Baada ya muda lakini tukaja tukagundua kitu kwamba kumbe watu wengi sana wanahangaika chakula. Yaani mtu unaweza ukasema okay, una kesi yako labda Jumatatu twende. Anakwambia huu muda mimi wa kwenda wanangu watakula nini? Na ukijua wanaokandamizwa wengi ni wajane au watu ambao wapo katika ile klasi ya chini kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tukakuta gundua kumbe watu wengi wanahangaika sana kwa kupata nini? Chakula. Yaani mtu anatumia muda mwingi kuhangaikia chakula.
Kwa hiyo wazo likawa inatujia, watu wakawa wabunifu. Okay, sasa tufanyeje? Hii taasisi yetu inunue chakula igawe, utapata wapi hiyo hela?
Inawezekana.
Tufanyaje? Au tuende tukalime, tutapata wapi hizo fund, maana kwamba kuanzia. Kwa hiyo ndo likabuniwa wazo sasa la JATU. Kwa hiyo JATU ilianza kama mradi au project ndani ya asasi hiyo ya kirahia. Kwa maana jenga afya tokomeza umaskini. Kilichokuwa kinafanyika pale ni nini? Tulikuwa tunaenda mikoani, tunaongea na wakulima. Kwa hiyo tukasema nyinyi wakulima mkiuza mazao yenu, mtakavyotaka kuuza mazao yenu wasiliana na sisi JATU, kwa maana ile taasisi sasa, kwamba tutakachofanya kwanza tutanunua kwa bei nzuri, hatutakutesa wewe, kwa maana tunataka tukwepe dalali, ule udalali, ule mfumo wa udalali.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tukaanza tukawa tunanunua chakula kutoka kwa wakulima, tunakuja tunakiuza, tunakuja tunakipaki vizuri, kinauzwa. Kwa hiyo kinauzwa kwa nani sasa? Kwa members, kwa wanachama wale wa nini? Wa ile asasi ambao tunawasaidia kisheria.
Ambao mnawasaidia kisheria.
Kwa hiyo ule mradi ukaenda taratibu, lakini vile vile mbali ya kwamba sasa ya kupata bidhaa bora, kwa maana unajenga afya, lakini pia vile vile unapata gawio la faida. Kwamba tukasema chakula kama chakula kinavyoelekea sasa hivi ni haki ya msingi ya kila mtu kuipata. Kwa hiyo wafanyabiashara wasitaki kupata faida mara mbili kutoka kwenye chakula. Kwa hiyo sisi tukasema hivi, bidhaa za JATU utauziwa, ambazo kwenye mradi utauziwa kwa bei nafuu, lakini pia vile vile utapata gawio la faida kutokana na manunuzi yako. Yaani ukinunua unga wa JATU, maharage ya JATU, mwisho wa mwezi tunaangalia umenunua kiasi gani, kwa sehemu ya faida mpaka kufikia 40% inawarudia nani?
Okay. Oh, wale ambao wamenunua.
Walaji ambao wamenunua. Kwa hiyo ndio historia fupi ya nini ya JATU. Kwa sasa baadaye ilivyoenda ikakua, ule mradi ukawa mkubwa. Kwa mradi ulivyokuwa mkubwa sasa ikabidi usimame peke yake. Kwa ulivyosimama peke yake sasa ndio umesajiliwa kama kampuni, lakini ni ile ya umma, kwamba mtu yoyote anaweza akawa sehemu ya nini? Ya kampuni ambao kwa sasa hivi tumetanuka kwa maana uwekezaji umekuwa mkubwa wa JATU. Tunafanya kilimo, viwanda, masoko, kwamba tunalima wenyewe, tunatengeneza viwanda, kwa maana tunapeleka kwenye viwanda inatoka ile product ya mwisho, ikishatoka ile pale inaenda kuuzwa kwenye mfumo wa nini wa masoko ya mtandao, ambapo mnunuaji wote wa bidhaa ya JATU anapata gawio la nini?
Okay.
La faida.
Okay. Nimefurahi sana. Kwanza nimefurahia kirefu cha JATU. Jenga afya, tokomeza umaskini.
Tokomeza umaskini.
Maskini.
Ina maana ukila chakula bora utakuwa na afya.
Yeah.
Ukiwa na afya utaweza kuwajibika vizuri.
Yes.
Ukiwajibika utakuwa umetokomeza umaskini.
Kabisa.
Ndio lengo lenu kubwa hasa.
Yeah.
Sasa hata hivyo pia kwa namna nyingine nimeona pia mmeanza kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kama mmeamua wenyewe kulima alafu mnatengeneza wenyewe kisha mnakuja kuuza, ina maana tayari mmekwisha ingia kwenye mtandao wa viwanda tayari.
Magufuli, yeah. Kwenye viwanda. Yeah. Yes.
Asante sana kwa historia fupi kuhusiana na swala zima la JATU. Labda dada wewe katika swala hili la kihistoria, kabla hatujaingia kwenye mambo mengine, mafanikio ya JATU na changamoto, unataka kuongeza nini hapa alipozungumza kaka Nicolaus pengine?
Kikubwa tu watu yani wajue historia nzima ya JATU. Unajua tunapoongelea JATU tunarudi tena kwenye jina letu kwamba jenga afya tokomeza umaskini.
Ndio.
Kwa hiyo lengo kubwa na historia kubwa tangu kama kaka alivyoanza kutoka shule mpaka kufika JATU yenyewe ni kwamba tunataka kujenga afya na kutokomeza umaskini.
Ndio.
Kwa hiyo kile tunachofanya ndani ya JATU ina maana ni kujenga afya na kutokomeza umaskini.
Ndio.
Hiyo ndo msingi wetu mkubwa.
Naam. Na nyinyi wenyewe ni watumiaji wa hizo bidhaa ambazo mnazitengeneza, mnazizalisha?
Yeah, kabisa.
Yeah.
Yeah, tunazalisha dona safi sana ambayo inapatikana.
Na ndio maana mna nguvu eti.
Yeah.
Aha, vizuri sana. Sasa lengo kubwa la JATU tumeona kwamba ni kuwainua hasa vijana, na ni organization ambayo mmeianza nyinyi kama vijana, na hapa pia tunaona kwamba bila shaka lazima kijana ajifunze kwamba sio lazima ukimaliza chuo, ukimaliza shule usubiri ajira. Ni kitu ambacho nyinyi mmekipiga vita, badala ya kusubiri ajira aidha ya serikali au makampuni, nyinyi mkaona kwa nini sisi tusiwe ni chanzo cha ajira cha kuajiri wengine.
Yeah.
Nadhani mmetoa somo kubwa sana kwa hata wasomi wa sasa kwamba wasisubiri ajira, bali wao wawe chanzo cha kuajiri watu wengine. Haya, baada ya kuangalia historia hiyo ya JATU, bila shaka mtakuwa toka mmeanza kama taasisi ya kisheria mwaka 2015 kutokana na historia mpaka sasa kama JATU imesimama yenyewe kama JATU peke yake ni kampuni ambayo sasa mmejitanua. Lakini nilitaka kwenye upande huu wa historia kabla tujaenda kwenye mafanikio, ni maeneo gani hasa nyinyi mmeweza kujiexpand, mmefikia maeneo gani? Ni kwa mfano mikoa mingapi mnazalisha bidhaa zenu au mnafanya kazi zenu kwa mmejitanua kiasi gani?
Okay, asante.
Naam.
Na mpaka sasa Tuko tunatoa huduma zetu kwa mikoa michache ya Tanzania, ambayo kwanza kabisa tunaongelea Dar es Salaam na wilaya zake kote.
Ndio. Mm. Mm.
Dar es Salaam tumeenea pote, lakini vile vile tuko Morogoro, tuko Kibaigwa ambako ndo kiwanda cha JATU kipo kwa ajili ya kutengeneza unga na mafuta ya alizeti.
Mm. Okay.
Kwa kule pia tupo. Lakini vile vile tupo Zanzibar.
Mm.
Yeah.
Aha, kutokana na historia ya ndugu Nicolaus amesema kwamba sasa hivi mnalima nyinyi wenyewe na yale mazao ndio mnakwenda kuyaandaa, kuyafanya packaging.
Ndio.
Sasa umezungumza kwamba pia mko Dar es Salaam, ni kwamba mikoa hiyo yote pamoja na Zanzibar ni sehemu ambazo bado na mashamba yenu yako humo humo au kuna sehemu ni kwa ajili ya soko tu?
Ndio. Kama tulivyosema kwamba sisi kama JATU tunataka tuuze chakula kwa bei nafuu.
Mm. Naam.
Kwa hiyo ili kufanya hivyo lazima kuna watu waepuke wa hapa katikati ambao wanaitwa madalali ambao wanafanya hizi bei za bidhaa ziwe kubwa. Kwa hiyo ili kuwaepuka hakuna njia nyingine zaidi ya kwenda kulima. Kwa sisi tunalima, tunapeleka kiwandani. Na tunapofanya kulima, lengo letu kubwa ni kutafuta maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kulima na kupata mazao malighafi.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya utafiti wa kisheria na wa kisayansi, tukijiridhisha tunalima yale zao kwa kupeleka kiwandani kwetu.
Mm.
Kwa kuanza sasa hivi kiwanda chetu kiko Kibaigwa. Kwa sababu tunatengeneza unga na hayo mafuta ya alizeti. Kwa hiyo tumeenda pale karibu ni Kiteto, mkoa wa Manyara. Zamani ulikuwa Arusha, sasa hivi ni mkoa wa Manyara. Pale ndo tuna mashamba yetu ambao tunalima alizeti na mahindi kwa ajili ya kupeleka kiwandani. Unaona pale ni karibu na kiwanda.
Mm. Aha. He. Changamoto ambazo mnazipata katika upande wa kilimo.
Asante. Sisi kwa JATU kama JATU, kwa dira yetu, misingi na malengo, kila changamoto kwetu sisi ni fursa.
Ndio.
Lakini changamoto haziepukiki.
Mm.
Changamoto kubwa tunayokutana nayo nadhani ni uelewa wa Watanzania wengi. Hii bado ni shida. Yaani Watanzania wengi ni sio watu wa kuamini kwenye wazo. Hapo ndo unapopata shida.
Mhm.
Yaani mtu unaweza ukaenda kumwambia kwenye mpango kazi, ukakatika tamaa kabisa. Kwa sasa hii ndo changamoto kubwa ambayo sasa sisi tunakutana nayo.
Ndio.
Yaani mtu unaweza ukakaa ukamuelewesha, bwana tuna mpango 1 2 3 4. Lakini wengi ule wazo kama wazo hawaamini kabisa Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wengi ni wanaamini kwenye matokeo.
Mhm.
Wanataka mpaka mtu aone, lakini ukisema twende pamoja sasa, kwa mfano kama sasa hivi ninavyosema Tanzania ya viwanda, hilo ni wazo.
Ndio.
Lakini tunapopeleka kufanyia wazo ni sisi hapa. Lakini utakuta mtu anakaa tena anauliza mbona viwanda vyenyewe havipo.
Na anataka vianzishwe na nani sasa?
Sasa ndo shida inapokuja hapo. Kwa hiyo Watanzania wengi, changamoto ambayo mimi naiona kubwa ni wazo.
Mm.
Yaani Watanzania wengi hawatuamini katika mawazo na kuanza kidogo kidogo. Kwamba tunajua mtoto azaliwe akaanza kukimbia, lazima ataanze kutambaa na mpaka na mpaka anatembea kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mimi naona changamoto kubwa kabisa ni uelewa, sio elimu. Naweza watu wengi wamesoma, lakini nadhani ni ule uelewa na utayari kwa maana ya uthubutu wa kufanya kile kitu.
Ndio. Mm.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Naam, mmesema kwamba kwa sasa hivi mnazalisha zaidi mafuta ya alizeti pamoja na maharage na unga, sio? Unga wa na msembe na dona.
Mahindi, sembe na dona.
Na mara nyingi sana tuna kama ulivyosema kaka hapa kwamba inawezekana mtu akawa anaogopa. Unajua nyinyi mnatumia bila shaka mnaweka katika packages. Inawezekana kwa kuwa mmepanga kwamba nini bidhaa yetu ionekane bora, pia package zenu zinakuwa ni bora. Sasa kwa mtu wa kawaida akiona package peke yake tu ila anaogopa manunuzi yake, imeandaliwa hivi bila shaka itakuwa bei kubwa sana. Mwitikio wake katika hilo kwenu unakuwaje hasa kwa wale wanunuzi wenu?
Kwanza sisi tunatumia mfumo wa mawakala.
Okay.
Sisi sio kila mtu anayeuza bidhaa za JATU.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuna mawakala wetu ambao wanajulikana kabisa na vituo vyao. Hii inatufanyaje? Tunatuwezesha kufanya nini? Inatuwezesha kucontrol bei. Kwa hiyo sisi wakala wetu tunamwambia bwana, sasa hivi uza bei hii. Na ile bei ndio inakuwa yani bei ya ukweli sokoni. Tofauti ya kutokuwa na mawakala na biashara nyingine zinazofanyika. Ukimpa mtu mfanyabiashara atataka kutengeneza nini? Profit.
Mm.
Kwa maana faida mara mbili. Kwa hiyo sisi tunasema tunatoa huduma, chakula ni kila mtu inabidi yale. Kwa hiyo sasa tusitaki kupata faida mara mbili ya faida halisia. Kwa hiyo ndio maana sisi tunatumia nini? Mawakala wetu. Kwa hiyo mwitikio wa bidhaa za JATU ni mkubwa sana. Moja, kwanza ni bora, lakini pia vile vile tunavyosema tuna kiwanda Kibaigwa.
Mm. Mm.
Kwa maana mpaka uweke kiwanda kuna mamlaka ambazo unazihusisha.
Ndio.
Kwa hiyo mamlaka zote za chakula zimehusishwa mpaka kiwanda kikakuwepo. Kwa maana swala la ubora sisi tunalizingatia sana ili tuweze kuwa na nini?
Mm.
Kujenga afya ya wanunuzi wetu wa bidhaa. Kwa hiyo bidhaa zinapokelewa vizuri sana.
Mhm. Tukienda katika swala la bei, kama ambavyo mmesema kwamba bei zenu ni tunasema favorable kwa mlaji, kwa maana anaweza ku afford kuzinunua. Sasa tunaangalia mazingira ya hali ya hewa ya Tanzania. Mara nyingine inawezekana mkayumbishwa kidogo na hali ya hewa. Mfano, mnategemea mvua katika kukuza mazao yenu na mvua ikawa imesumbua kidogo kutokana na mazingira yale ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mwisho wa siku mnajikuta mmetumia gharama nyingi katika maandalizi, lakini pengine mmevuna kiasi kidogo kutokana na hali ya hewa. Otherwise kama mnatumia tena masuala ya irrigation, labda umwagiliaji na nini, lakini kama mnatumia mvua, ikiwa kuna mabadiliko ya namna hiyo, na nyinyi lengo lenu kuuza kwa bei ile ambayo mlaji ataweza kwa afford. Inapotokea changamoto kama hii ya uzalishaji kuwa mgumu kwenu, inakuwaje hasa katika swala la bei hapo?
Yeah. Hilo tunaongea kwa mfano kwa sababu tunajua kama mwezi mmoja miwili iliyopita hapa hali tukisema sana sana kwenye bidhaa ya unga ilikuwa imepanda juu kidogo.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini kama alivyosema mwanasheria kwamba hapa sisi hatukusudii kupandisha bei yani ile kubwa. Kwa hiyo hata kama ilikuwa imepanda sio kwa kiwango kile ambacho ilikuwa inauzwa sokoni kwa kawaida.
Kwa kawaida, naam. Mm.
Kwa sisi pia tunaenda ndio imepata changamoto, lakini tunahakikisha tunatengeneza faida kidogo, sio ya kuumiza wananchi.
Mm.
Kwa hiyo changamoto zipo tunapata, lakini sisi kikubwa ni kufanya chakula kiwe bei rahisi. Na maana sisi tunatoa huduma mbali na wafanyabiashara wengine ambao wamejikita tu kutengeneza faida maradufu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatoa huduma, tunapata faida kidogo ambayo tunagawana na wateja wetu.
Mm.
Kwa hiyo tukipata changamoto kama hiyo ndio inapatikana, lakini hatuuzi kama vile ambavyo ilivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo still bado tunatengeneza tu faida kidogo, tunagawana na watu wetu, tunauza kwa kawaida.
Mhm. Mwanasheria ulizungumza kwamba ukiwa mteja wa JATU, mtaangalia huyu mteja amenunua kwa kiasi gani na hatimaye baadaye kuna gawio mnampatia. Ni kama mtu anataka sasa awe mteja wenu, anaanzaje kuwa mteja wenu?
Ya, sisi kwa maana ukitaka kuwa mteja ili tuweze tukutambue na tutambue manunuzi yako, lazima tukujue.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo lazima ujiunge kwanza na mfumo wetu wa JATU. Ukijiunga inakuwezesha nini? Unajiunga ili uweze kupata namba, ile purchasing number, namba ya manunuzi.
Mm. Mm.
Ili unapofika kwa wakala wetu sisi anakutambua, bwana mimi ni mwana JATU, namba yangu ni AA 400 au 500. Kwa hiyo pale ukiweza sasa ndio unanunua. Kwa hiyo unanunua sio kama Juma wala, lakini kwa ile namba. Sisi hapo kingine inaingia swala la teknolojia. Katika maendeleo haya sisi tunawafanya JATU, teknolojia inatusaidia sana. Kwa mtu kupitia simu yake kiganjani, tuna kitu mfumo au system, anaweza akaona manunuzi yake, mapato na watu ambao wamewajoin. Yaani wewe unaweza ukampasha mtu habari mwingine kuhusu JATU, akijiunga wewe anakuwa chini yako.
Mm.
Kwa hiyo tunasema tunatengeneza ule mnyororo wa thamani.
Aha. Mm.
Sasa ule mnyororo wa thamani wote ukinunua, sehemu ya faida lazima kila mtu anafanya anapata. Kwa hiyo kupitia shilingi 10,000 ambao unajiunga, ukishaanza kufanya manunuzi unaweza ukatengeneza kwa mwezi kuanzia 300,000 mpaka milioni 4 mpaka milioni 100 kutokana na ule watu wako ambao wananunua katika ile system.
Mm. Mm.
Yeah.
Aha.
Kwa kwanza ukitaka kuwa uweze kupata bidhaa zetu, kwanza uelewe JATU wanafanya kitu gani, ujue dira, ujue misingi, ujue dhima yao ni nini.
Ndio. Mm.
Baada ya hapo sasa ukishaelewa, kama nilivyosema, tunapata shida sana Watanzania sio waelewa. Yaani Mtanzania yuko Lanzi ukamwambia bwana kuna kitu hiki hivi, akajiunga hapo hapo.
Mm.
No, cha kwanza sisi tunachosema tunawapa watu elimu. Kwanza elewa tumetoka wapi, dira yetu ni nini, misingi ni nini. Ukishaelewa sasa ndo unajiunga kwa shilingi 10,000 kwa mawakala wetu ambao wako sehemu mbalimbali. Baada ya hapo unaanza kuenjoy sasa au kufaidi zile bidhaa za JATU kwa bei nafuu, lakini pia vile unaweza ukagawiwa gawio la faida kila mwisho wa mwezi kutokana na manunuzi yako.
Mm. Mhm. Tukienda katika swala hilo la faida, tunafahamu kwamba Watanzania wengi huwa tunataka faida za shortcut au faida za haraka sana. Kwa upande wa JATU, mtu akishajiunga na akaanza kuwa mteja wenu, akaanza kununua, ni muda gani atarajie kuipata hiyo faida ambayo nyinyi mnamtengenezea? Baada ya muda gani labda? Dada.
Siwezi kumpangia mtu muda, lakini nategemeana.
Mm.
Unajua kila kitu tunasema sisi tunasema ni bidii na uthubutu wa mtu anaofanya.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akatumia miaka 5, mwingine miaka 2, mwingine mwezi mmoja. Tumesema sisi biashara tunayoifanya ni kwa njia ya masoko ya mtandao. Hii ni biashara ya kisasa kidogo, ndio maana nasema Watanzania wengi wanashindwa kuielewa.
Mm. Ndio.
Ni biashara ambayo ya kupashana habari. Kwa hiyo tunataka sisi kurudishia 40% ya faida ambayo wewe umeitengeneza pamoja na mtandao wako. Kwa maana ya kwamba sisi ukimpasha mtu habari, Yule mtu ambaye wewe umempasha habari, sisi kwetu tunaita vizazi, na maana unakuwa umepata kizazi. Kizazi kikipasha watu wengine wanapata kizazi cha pili, cha tatu, narudi nyuma mpaka kizazi cha tano. Kwa hiyo yule kizazi chako cha kwanza akinunua, kwa sababu wewe ndio ulimpa taarifa, wewe utapata 10% ya faida ya matumizi.
Okay.
Kwa hiyo wawe 100 awe mmoja. Kwa hiyo tukiongelea hapo kwenye muda sasa ndo tunakuja kwamba labda mfano mimi nime uwezo wa kuwapasha habari watu wengi na wameelewa. Kwa hiyo labda nimepata watu 10 wametumia labda kilo 100 100. Nitapata asilimia kubwa ya faida. Lakini labda mimi nimempasha mtu mmoja au nimekuwa mchoyo sijampa mtu mwingine hii taarifa.
Mm.
Kwa hiyo of course mimi nitapata faida kidogo. Kwa hiyo hii hapa inategemea na bidii yako ya kazi. Ndio maana tunasema sisi kama nilivyosema hapa kwamba sisi kikubwa tunataka watu wapate chakula. Watu wengi tumekuwa wachumia tumbo. Wanatoka asubuhi kwenda kutafuta chakula cha mchana au cha kesho. Watu wengine hatuwezi kusustain, hata watu wengi ambao wamejua pia mwezi mmoja miwili kwa hana uhakika wa kula mwezi mzima hata bila kwenda kazini.
Ni kweli.
Kwa sisi tunachotaka kufanya kwamba mtu awe na uhakika wa chakula, atafute hela kwa ajili ya chakula, lakini kile chakula kimlipe, kwa maana kwamba unanunua lakini tunagawana sehemu ya faida. Unawapasha watu habari, wakinunua unapata 10% ya faida ya matumizi. Kizazi cha pili unapata 8%, cha tatu ina maana kama ni kizazi tunasema una watoto, wajukuu, vilembwe, sina vilembwekezi.
Mm.
Vyote hivi vitakunufaisha. Kwa unaweza kuwa na mtandao wa watu 100,000 na wakiwa wananunua chakula na bidhaa za JATU, wewe utatengeneza pesa, mamilioni ya pesa.
Mm.
Yeah.
Kwa hapa Dar es Salaam mko wapi? Ofisi yenu?
Sisi ofisi yetu iko viwanja vya maonyesho Sabasaba Temeke hapo.
Okay.
Ukiingia tu hapo getini tunafahamika, ukiuliza tu JATU au ni jengo namba 56 liko karibu na Maliasili.
Mm. Mm.
Pale watu wengi wakienda Sabasaba wanapenda sana kuangalia wanyama.
Sabasaba.
Kwa hiyo tuko maeneo yale karibu hapo ndo tupo.
Ndio. Mhm. Mmezungumza kuhusiana kwamba biashara yenu kwa kiasi kikubwa mnajihusisha na mitandao. Ina maana kuna somo lingine hapa mtazamaji wetu anatakiwa alipate kwamba kumbe mtandao faida yake, miongoni mwa faida yake ni kutengeneza vitu kama hivi. Yaani mtandao unaweza ukakutengenezea fedha na sio kutumia vile ambavyo sivyo inavyostahiki. Sasa umezungumza kwamba kwa namna ni kweli kwamba wengi hatujazoea biashara hizi za mtandaoni. Kama mtu anataka kuwapata nyie sasa kwa njia ya mtandao, mwingine yuko mkoani, yuko Ruvuma, Songea huko, mwingine yuko Mtwara ambako nyie pengine hamko kule.
Okay.
Je, anatakiwa afunge safari kutoka Mtwara afike Dar es Salaam aje Sabasaba kuwatafuta nyie, au afike Morogoro labda mahali pengine ambapo mpo, au hata kwa njia hii ya mtandao, kwa kuwa mmeamua kurahisisha biashara yenu kwa kupitia teknolojia ya kisasa kupitia njia ya mtandao, ni kwa namna gani pia mnaweza mkapatikana badala ya mtu kuwatafuta physically?
Yeah, hilo ni swali, ni kweli. Teknolojia sisi kama JATU tume utilize to the maximum, wanasema wazungu, kwamba tumeitumia mpaka mwisho na bado tunaendelea. Kuna kasumba ya Watanzania wengi, na hiyo ni mojawapo ya changamoto kwenye swala la matumizi ya mtandao, hasa siku hizi smartphone imekuwa ni rahisi.
Mm.
Na mimi nawashauri tu Watanzania wote kwenye dunia sasa hivi kuwa na smartphone angalau hata moja kwenye nyumba ni kitu ambacho hakiepukiki. Lakini sasa ukishakuwa na hiyo smartphone unaitumiaje? Hapo napo ndo kuna shida kidogo. Itumie smartphone kama smartphone ukiitumia, kwa sababu yule anayemiliki zile social network let's say ni tajiri namba 1 duniani.
Ndio.
Kwa hiyo utakavyoingia tu umeshampa yeye faida, lakini je, wewe unanufaikaje sasa?
Mm.
Inabidi tujiulize hivyo.
Kweli. Mm.
Kwa hiyo sisi kama JATU tumeliona hilo, na ndio maana tunapatikana kwenye mitandao yote au kwa maana social network kuanzia Facebook, Instagram, tupo WhatsApp, tuna magrupu, tupo kuna website. Kwa hiyo sisi tunapatikana kwenye website ambayo ni www.jatu.co.tz. Ukifika hapo utaona taarifa zote za nini? Za JATU. Lakini kama teknolojia hatujaishia hapo. Tumezungumzia hapa mfumo, kuna vitu vitatu tumevizungumzia: manunuzi, mapato na network yako, mtandao, watu ambao umepasha habari wameingia.
Ndio. Mm.
Sasa kama hivyo, mtu mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko Songea, unawaonaje? Kwa hiyo kupitia smartphone yako unaweza ukaobserve. Kwa hiyo unakuwa kama una account, tumeshatengeneza hiyo mfumo wa hiyo system application. Unakuwa una account yako kabisa ambayo unaona kila kitu. Kwa hiyo ukienda kununua, si ndio? Wakala yule bwana, nimenunua kilo 5, atakujaza. Akikujaza tu pale wewe unaona kwenye account yako kwamba okay, nimenunua kilo 5 tarehe fulani.
Aha.
Katika kwenye kilo 5 nastahili kupata faida 10%, ambao 10% ya faida hapa ni shilingi kadhaa. Kwa mwisho wa mwezi unaona kabisa okay, kumbe mimi nastahili kupata kiasi fulani. Na watu ambao wamenunua wote ambao wako kwenye network yako ile, wote unawaona pale.
Mm.
Kama wamefanya maamuzi unawaona.
Okay. Sasa bidhaa labda iko Dar es Salaam au kama mnavyosema Kibaigwa, sio?
Yes.
Kule ndo kwenye
Production, uzalishaji.
Uzalishaji.
production yote iko pale, na Ule mzigo kwa mfano mtu akiwa Mtwara anataka kununua, ameshajiunga na nyie tayari, anataka kununua labda anataka kununua maharage kilo 50 kutoka kwenu na ni mwanachama wenu tayari, ananunuaje sasa na anaupataje ule mzigo kule Mtwara akiwa kule?
Yeah.
Hiyo kwa mfano kama sisi kama kampuni tuna malengo, huwezi ukiangalia hapo miaka sasa hivi tuna kama miezi 7 ya kama kampuni.
Ndio. Aha, ndio.
Kwa hiyo tumeanza mikoa michache kama alivyosema dada, tupo Pwani, Dodoma, Kibaigwa, Dar es Salaam na Morogoro.
Mikoa ya karibu.
Lakini ya mikoa ambayo hii ndio ni mikoa ambayo kwenye target.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na muda wote lakini lengo la JATU ni kutengeneza viwanda vidogo vile medium kila wilaya.
Ndio.
Kwa mfano kama sasa hivi tuna kiwanda Kibaigwa pale cha unga na mafuta alizeti.
Mm.
Lakini sasa hivi vile tupo kwenye plani Mbingu.
Okay.
Kuna kiwanda pale cha nini? Cha mchele kinafanya nini? Mbingu ni Kilombero.
Mm.
Kwa hiyo tutatoka hiyo tutaenda Mbeya maharage, tutaenda Mtwara hivyo hivyo.
Aha.
Ya, kwa hiyo tunaenda kidogo kidogo.
Kwa hivyo sasa hivi wenye fursa ni watu ambao wako karibu na nyinyi.
Hapana, kwa maana ya fursa sisi tuna JATU kama JATU tuna wanachama nchi nzima.
Okay.
Kwa hiyo kwa mfano hao watu labda Mtwara au mwingine huko Arusha, kuna wanachama wengi sana.
Mm. Ndio.
Kuna utaratibu ambao tumeuweka wa kuwatumia zile nini bidhaa baada ya kupata oda zao.
Okay.
Lakini kwa maana kama mawakala ndo tupo kwenye mchakato, kama hivi karibuni tutaenda Arusha na Moshi.
Ndio. Asante sana. Tunaendelea kuangalia upande wa JATU na sasa nyinyi ni vijana ambao mmeamua kutengeneza umoja huu na mkaamua kuunda vitu kama hivi kwa ajili ya kuwajenga vijana wenzenu katika hali ile ya kama mlivyosema kwamba ni jenga afya, tokomeza umaskini. Sasa mwitikio wa vijana wenzenu katika kujiunga na JATU uko vipi dada?
Mwitikio ni mkubwa kwa ujumla.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu kama alivyosema kaka, JATU kama kampuni toka mwezi wa tumeanza kama Januari, tunamaliza kama 7 8. Lakini tuna wanachama zaidi ya 2000 ambao wamejiunga na JATU.
Okay.
Lakini ukiongelea kwenye upande wa vijana, wameitikia sana watu wazee kuliko vijana.
Yaani wamekimbia fursa yao.
Wamekimbia fursa yao. Of course JATU kama JATU sio kwamba tunaenda tu kwa vijana, sisi ni watu wote.
Mm. Ndio.
Yeah.
Mm.
Lakini kikubwa sisi tunataka kutengeneza ajira.
Ndio.
Yaani kwa kila mtu ambaye atajiunga na JATU ni ajira. Tunasema tuna watu hao ambao ni mawakala, hatubagui ni kijana au ni mzee. Kwa pia ni ajira, wakala na faida nyingi sana wakala ambaye anauza bidhaa za JATU.
Mm.
Kwa hiyo nawakaribisha pia vijana wajiunge.
Ndio. Kwa sababu JATU yenyewe imeanzishwa na vijana.
Imeanzishwa na vijana ya mfano mzuri mkubwa sana.
Kwa hivyo ilibidi vijana waonyeshe mfano mzuri wa kuweza kujiunga zaidi, na wao ni wajasiriamali wazuri.
Yeah.
Naam.
Sana.
Tunamalizia kipindi chetu, maanake kipindi chetu ni kifupi, lakini naamini mna mambo mengi sana ya kuzungumza, na kila ambacho mnakizungumza mimi naona nina hamu nacho kukipata kwa undani zaidi. Lakini tumfahamishe tu mtazamaji kwamba huu ni mwanzo, lakini naamini tutapata tena wasaa wa kuzungumza na nyie zaidi na zaidi, ili tuweze tu kumfahamisha mtazamaji.
Yeah.
Kama alivyosema ndugu hapa kwamba kitu kikubwa ni kuwaelimisha Tanzania, kumuelimisha, kumuonyesha. Manake ukizungumza kuhusu hiyo JATU kama ambavyo mmezungumza, mwingine anasema tu bwana haya mambo bwana, wanachukua kama ni urahisi sana au kama ni kudharau tu fulani, lakini mwisho wa siku kumbe ni vitu ambavyo vinaweza vikatoa mafanikio.
Urahisi.
Tunamalizia kiuchache mafanikio ambayo toka mmeanza sasa hivi labda JATU na miezi kama 7 au 8. Kwa kiasi kikubwa mmepiga hatua kiasi gani na pengine mnatarajia kupiga hatua kwa kiasi gani?
Yeah, sisi kama JATU tumefanikiwa, mafanikio yapo ni makubwa sana.
Mm.
Lakini mafanikio makubwa ni kwamba tuna memba kwa maana wanachama zaidi ya 2000, lakini ndani ya 2000 tushatengeneza ajira zaidi ya 100 ambao hawa, yani hizo tunasema ni direct employment, ajira za moja kwa moja, kwa maana hao mawakala.
Mm.
Wale mawakala wetu wanaouza bidhaa za JATU, hii ni ajira ambayo na kuna wengine wanafanya kazi ya kuuza bidhaa zetu tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo ni ajira ambazo tumeshazitengeneza. Lakini pia vile vile tumefanikiwa kumiliki ekari 5,000 Kiteto, Kibaigwa, ambao safari hii msimu huu tunalima ekari 2,000.
Okay.
Kwa ni mafanikio. Lakini pia vile vile tumefanikiwa kuwa na kiwanda Kibaigwa, lakini vile tunajenga kingine Mbingu.
Kweli.
Lakini pia vile tunakuwa na magari kwa maana usafirishaji, hizi bidhaa zinasafiriji, magari yapo.
Mm.
Na mafanikio lingine kubwa ambalo linakuja, sisi kama JATU tunaipeleka hii kampuni kwa umma sasa. Tunasema tunaipeleka kwenye soko, Dar es Salaam Stock Exchange.
Ndio.
Kwa nadhani ndio itakuwa kampuni ya kwanza na ya mfano ya vijana ambayo inajihusisha na masuala ya chakula Kwenda soko la hisa. Kwa maana sasa tunaalika umma wote waje kuijua na waweze kuwekeza kwenye kampuni yao ya ndani.
Ndio.
Yeah.
Na kwa mfano toka mmeanza kuwa na hiyo kampuni yenu, kawaida mlianza watu wangapi na sasa hivi yani nikisema watu wangapi ni wale ambao wameanzisha idea kwamba JATU tulianza labda watu watano, lakini mpaka dakika hii tumefikia watu kadhaa, ukiachana na wale ambao wamejiunga kama washiriki, lakini kuna wale mafounders.
Yeah. Sasa katika mfumo wa kampuni ya JATU mtu yote anaweza kawa founders, kwa maana ya mwanzilishi.
Okay.
Kwa namna gani?
Ndio.
Inategemea umeifanyia JATU nini na kwa muda gani. Kwa sababu kwenye haya mapambano mpaka JATU inafika hapa kuna watu walishindwa njiani.
Okay.
Kama nilivyosema, ulivyokuwa chuo unaweza ukamfuata mtu, bwana, unajua kuna idea moja mbili tatu, anambia mimi nawahi library naenda kusoma na mtihani.
Ni kweli.
Kwa hiyo kila mtu, hata wewe leo unaweza ukawa una chance ya kuja kuwa founders. Kwa hiyo si founders hatujaweka limit. Ni kwamba tunaangalia wewe umekuwa na JATU kwa muda gani na umechangia kiasi gani.
Okay.
Yeah.
Kabla hatujaagana na mtazamaji, mimi ningependa uirudie tena ile website kwa utaratibu ili pengine mtazamaji atakuwa ameikamata vizuri na kuweza kuwatafuteni kwa urahisi zaidi.
Yeah. Yeah,
Ama namba za simu pia tutazichukua ili tuweze kuziweka kwenye runinga kipindi kikiwa kinaruka, na namba zenu zipite pale pia iwe rahisi kuwasiliana na watu.
yeah. Kwa mawasiliano zaidi ili uweze kutupata JATU na uweze kuelewa, tembelea website yetu ambayo ni www.jatu.co.tz. Lakini pia vile vile kuna mawasiliano ya namba ya simu ambayo unaweza ukapiga namba 0719 154 713, lakini pia namba nyingine ni 0657 09 38 07, na ya mwisho ni ambayo ni ya mkurugenzi 0653 40 39 16. Lakini pia vile tuna ofisi ambayo makao makuu ni Sabasaba, nyumba namba 56 Kilwa Road, lakini pia vile vile Kibaigwa tuna ofisi ndogo pale.
Asante sana, nadhani hilo ni la msingi sana kwa kuwa tunavyozungumza tusimwache mtazamaji akiwa sasa ana hamu kwamba JATU kweli tumeona malengo yao mazuri, lakini tutawapataje?
Yeah.
Bila shaka mawasiliano ya kimtandao ya simu yatakuwa yamerahisisha vizuri zaidi.
Sasa.
Asante sana. Mimi ni kushukuru sana ndugu na dada hapa kwa kuweza kujitoa na kuja kukieleza hiki kitu. Ni inawezekana kwa watu wengine ni kigeni, na nyinyi mmekuja kukieleza, na sasa naamini kabisa kupitia IBN TV Africa watu watakifahamu zaidi. Sasa sijui mtakuwa mmejipangaje, kwa sababu TV yetu ni all over the Africa. Sasa mnaweza mkapata simu kutoka nje, inakuwaje huko?
Ya, tumejipanga na sasa hivi tushapata mialiko mingi sana.
Mmejipanga eh?
Kuna watu wanataka tupeleke hii program Kenya, Rwanda, wanakuja pale ofisini.
Okay. Ndio.
Kuna wengine ambao wamekuja kutoka Zimbabwe kwa sababu wanaona hii ni imelenga kabisa kweli kumuinua jamii.
Exactly.
Kwa hiyo tupo.
Basi naamini kupitia pia kipindi chetu hiki nitatarajia mtazidi kuwapata watu zaidi, kwa sababu ni idea ambayo ni mzuri na hata mimi nimeipenda, nimeifurahia sana, na inawezekana mimi pia nitakuwa mmoja katika mteja wenu mwingine.
Sawa, karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana, niwashukuru sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, hivi ndivyo tunavyomaliza kipindi hiki cha Kijana na Jamii, ambapo leo tulitembelewa na wageni hawa wanaotokea JATU kama ambavyo wameeleza azma ya JATU, lakini pia kirefu cha JATU. Basi mtazamaji, hasa wewe kijana ambaye ni mlengwa mkubwa wa JATU, kwa nini uwaachie wazee wawe hapa JATU? Na wewe unastahiki kabisa kujiunga na uweze kuangalia mafanikio, kwa sababu kijana na jamii. Vipi wewe kijana unaweza kuamiliana na jamii inayokuzunguka? Mchango wako ni nini wewe kijana katika jamii inayokuzunguka? Usiwe kikwazo, bali uwe ni mwenye faida katika jamii, kama ambavyo JATU ni vijana wameamua kuanzisha kikundi hiki na sasa wanaona mafanikio wanayoyapata. Basi kwa kukuaga kwa niaba ya wageni zangu, ulikuwa nami Mujahid Rashidi. Kwa pamoja tunakuaga kwa heri na asante.